Wengi watasema Baba, sisi viongozi, yo kinuwe tuwe siku ile ya mwisho ni sarakasi, siku ile ya mwisho.
Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, hapo hapo sura ya pili. Leo tunayo mambo maalum katika neno la Bwana. Na Bwana Yesu anatuamuru kushikia ngumu kila roho za mapepo na mashetani zinazodhulumu haki na maisha ya watu wa Mungu. Kunayo mambo ambayo nimekuwa nikiagusia kule nyuma nyuma katikati ya juma. Yamkini itanilazimu kurejelea baadhi yake kwa sababu mumekuwa wanyonge wengi wa kukosa kuhudhuria mafundisho, na ninafikiria ya kuwa mafundisho ndiyo yatakayoweza kukukuza wewe kwa haraka. Tuna taabu kubwa chini ya jua na haswa katika mikusanyiko mingi inayotajwa kuwa ni makanisa ama mingineyo yote isemayo inamjua Mungu. Na taabu hii kubwa kwa sababu watu wa Mungu wamekosa ufahamu na wakapungukiwa na ujuzi wa kiungu ambao unapatikana katika misingi na mafundisho ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo imewafanya wanadamu wengi wakose kujua lile liwapasalo kulifanya ni nini, na haswa katika maisha yao ya kiroho. Na kwa njia ya kupungukiwa na huo ufahamu, shetani naye akachukulia advantage ya kuwa wanadamu wamekosa kulielewa neno la Mungu wao, hivyo akapotosha maisha ya wengi na kuwafanya waamini kile ambacho sicho na washike njia ambayo sio, ila tu kwa upande mwingine ujifariji na kusema ya kuwa wameokoka, au na kutaja wakisema ya kuwa Yesu ni Bwana. Amen. Tunahitaji kuyafahamu mambo mengi, labda mambo mengine nijapo yasema pengine sitaweza kufaulu kuyarudia kwa wakati mwingine. Bwana amekusudia kuangamiza maroho mengi ambayo yamekuwa vikwazo katika maisha ya wokovu ya wengi. Nikisema hii inamaanisha si kwa wote, maana wengine ni maagent, lakini kwa habari zao si nzuri, kwa sababu ndio wanaenda mbio ili kuhakikisha ya kwamba wanachanganya na kugonganisha wasio na hatia wapate kupotelewa na njia. But to them kuna kunyeshewa na mvua ya moto itokayo kwa Bwana, hata kiasi ya kwamba hawatakuwa na amani katika maisha yao. It is either they surrender to Jesus or they even run away from this place in Jesus' name. Hallelujah. We know them, tunawaelewa, tunawajua, lakini tu kwa sababu ya neema ya Bwana. Najua there is one thing I know, that the devil can do nothing. Maana uwezo wa shetani una upungufu.
Powers of the devil are limited. Kwa nini? Kwa sababu shetani naye ni kiumbe kama vile wewe na mimi. Aliye Bwana wa vyote ni Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Na kwa sababu hii, I challenge you. You are there and you are not supposed to fear the devil. Hauhitaji kumuogopa shetani, bali imekupasa ujue haki yako ni nini kwa Mungu wako. Na ujapoitambua haki yako, simama na haki yako, na shetani atakukimbia. Haleluya, atakutoroka. Twende sasa kwa neno Wathesalonike namba 2, Wathesalonike wa pili chapter 2. Wacha tusome tu maneno machache as from verse 13. Wacha tusikie maneno ya Paulo katika barua yake ya Wathesalonike, ili mupate kufahamu yale niwaambiayo, siwaambii nje ya misingi ya Mungu na neno lake, katika misingi ya Roho wake. Maneno machache, mstari wa 13 unasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu. Na ndivyo ilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata, na hao kwa Wayahudi ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawapendezi Mungu, wala hawapatani na watu wowote, huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote. Lakini hasira imewafikia hata mwisho. Amen. Hallelujah. If we go deeper into the revelation of this word, tukiingia ndani ya ufunuo wa mambo haya, Paulo ameandika waraka huu. Hebu twende mstari wa 17. Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo mara ya kwanza na hata mara ya pili, na shetani akatuzuia. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini? Je, si ninyi mbele za Bwana wetu Yesu wakati wa kuja kwake? Maana ninyi ndinyi utukufu wetu na furaha yetu. Amen. Hallelujah. Tukizama katika ufunuo wa maneno haya, Paulo alizungumza na akaongea undani sana juu ya kanisa. Si kwamba kanisa wa Thesalonike alikuwako, Kulikuwa na kanisa, lakini kuna kitu Paulo anakiona mbele ya kanisa la Wathesalonike, na akitambua miongoni mwa kanisa muna ndugu ambao yeye Paulo ametamani kuwaona na kukutana na wao. Maandiko yanasema Paulo akasema, nilitamani kuwaona ninyi uso kwa uso, nikajaribu mara ya kwanza nikafei, nikajaribu na mara nyingine ya pili tena pia sikuweza, kwa sababu shetani alituzuia. Haleluya! Hii inamaanisha nini? Kazi ya shetani ni upinzani wa kweli ya neno la Mungu. Amen. Na hicho ndicho kibarua anachokifanya. Paulo alikuwa akizungumzia si shetani aliyefurunzi kule bondeni, wala si shetani aliye Amerika, bali alikuwa anazungumzia kuhusu shetani aliye ndani ya kanisa. Haleluya. Maana katika kusanyiko kama hili mlango uko wazi kwa kila mtu. Uko wazi kwa upepo kuingia, uko wazi hata kwa makaratasi ya kipeperusho pia yaingie. Pia uko wazi kwa shetani pia kujiingiza. Na ndiposa maandiko yanasema Mungu alipokuwa katika ziara yake na watu wake mbinguni, akagundua Ibilisi naye yuko katikati yao. Akamuuliza, we jamaa, nao umetoka wapi bwana? Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hivyo kuna uwezekano kusanyiko linaloitanishwa na Bwana kama hili, shetani naye ataingia na akae chini kwa kiti kama msikilizaji na mshirika mzuri. Haleluya. Na ndiposa nawaambia katikati yetu kuna maagent wametumwa na serikali ya shetani ili kuja kupambana na kanisa. Lakini msiwaogope wala msifadhaike. Hapa ndio mahali pao pazuri pa kuja, maana nguvu zilizo ndani yao si nguvu nyingi kuliko nguvu zilizo ndani yetu tunayeliitia jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo waache waje, maana katikati yao wengine watakombolewa, kisha watatushuhudia vile walivyokuwa wakifanya operation zao wakitumwa na shetani, ili tuzidi kujua hizo siri zinazofanyika katika ulimwengu wa giza. Haya yote Bwana atayafanya kwa sababu ya utukufu wake mwenyewe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo usiogope. Bwana Yesu anawashughulikia mzuri maagenti wote. Kaeni mtulie vizuri. The Lord Jesus is dealing with you slowly by slowly, step by step. Haleluya. Na tuko hapa ili tuwakilishe hilo jina lenye nguvu. Amen. Ili anapotukuzwa Mungu, hata maagenti nao wakirudi kwa shetani wamwambia, hakika tumekuwa mashahidi Mungu wao akiinuliwa na kutukuzwa kwa mataifa yote. Haleluya. Amen. Kwa hivyo siwe na shida na wao. Haleluya. Hiyo ni ngano pamoja na magugu. Na tukishika kazi ya kuanza kung'oa magugu, tutang'oa mpaka ngano. Tuko pamoja? Na ni hatari kung'oa ngano kabla haijakomaa, maana haitatoka kitu itakufanya kufa. Amen. Tuko pamoja? Basi Paulo anasema maneno haya, Katika mstari wa 15 nasema ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi na sisi, wala hawampendezi Mungu wala hawapatani na watu wowote, huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote. Lakini hasira imewafikia hata mwisho. Amen. Amen. Na kwa sababu hii inamaanisha nini? Paulo aliona wachawi ndani ya kanisa. Ukisikia neno likitumika devil worshipper, huyo ni mchawi. Ukisikia agent wa shetani, bado ni mchawi. Haleluya. Najua mara nyingi tunakosa kufahamu neno ama jina la kuitwa mchawi, ili ni jina linalojumulisha tabia zote zinazounganishwa na yule mwovu shetani. Na tabia zote zinazounganishwa na yule mwovu shetani zote ni maroho machafu. Hizi ni tabia ambazo hazina umungu ndani yake, na wala Mungu ana ushirika na tabia kama zile. Ndiyo neno moja kuu hutumika, uchawi. Uchawi unajumulisha. Haleluya. Na ndiposa nataka ujue leo, niliwaambia wachawi ni wengi hapa kanisani, na mahali popote palipo na kanisa wachawi ni wengi, ndio wengi kuliko wenye haki. Na kwa sababu hiyo ni uwe muangalifu, wacha kuja kujikalia ndee kana kwamba uelewi hii, na usije ukajifariji moyoni mwako ukisema sote tunaokusanyika pale kanisani sote twaenda mbinguni. Sahau, hatuendi sote, maana wengine ni wachawi. Wewe uliye na roho ya fitina, wewe ni mchawi. Ukiwa msherati, wewe ni mchawi. Maana hiyo ndiyo tabia moja ambayo shetani anawaamuru wachawi waifanye ili kuongeza nguvu za uchawi wao. Ukiwa mzinzi ndani ya kanisa, wewe ni mchawi. You are a witch. Ukiwa muongo, wewe ni mchawi. Maana kama kuna kiungo cha tabia maalum ambacho shetani anataka wachawi wakitekeleze ni kudanganya. Hallelujah. Amen. Ukiwa msengenyaji, wewe ni mchawi.
Oh, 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 oh. Hallelujah. Yahweh. Oh, hallelujah. Zambe. Imeandikwa laaniwe amtegemeaye mwanadamu. Imeandikwa laaniwe amtegemeaye mwanadamu.
Nyeninye mwali mwena zana
Amfanye Mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu.
Ũmũnthĩ mbesa niulika. Tatu.
Ndugu yangu, kwa nini ulaaniwe kwa kumtegemea mwanadamu? Ndugu yangu, kwa nini ulaaniwe kwa kumtegemea mwanadamu?
Ajuza huyo angelipigwa kipigo sawia na cha kuua nyoka. Alipata majeraha mabaya na kukimbizwa hospitalini.
Kijana mwenzangu, kwa nini ulaaniwe kwa kumtegemea mwanadamu? Msaada wa mwanadamu una mwisho wake, msaada wa Mungu hauna mwisho kamwe. Mwanadamu anaweza akachoka kukusamehe, lakini Mungu hawezi kuchoka. Mwanadamu anaweza akachoka kukuvumilia, lakini Mungu hawezi kuchoka. Unatakiwa uinue macho juu aliko muweza wa yote. Kwake yeye upo msaada wa kudumu. Ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mama mjane, inua macho. Inua macho juu. Haleluya. Mtazame Baba wa yote. Kwake yeye, kwake Mungu wetu. Msaada wa kudumu. Haleluya. Ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mtoto yatima, ondoa mashaka. Tazame Mungu. Macho juu. Haleluya. Mtazame Bwana wa yote. Kwake yeye msaada wa kudumu. Ameahidi Bwana. Haleluya. Hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mama mjane, kuwalea watoto, inua macho yako. Oh, mama yangu, mtazame Mungu wa yote. Kwake yeye, kwake msaada wa kudumu. Ameahidi, hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Wewe ndugu yangu unayetafuta ajira, we inua macho yako, yeye ni Bwana, mtazame Bwana wa yote. Kwake yeye, kwake Yesu msaada wa kudumu. Ameahidi Bwana, hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Mtazame Bwana, mtazame Mesia, mtazame mweza wa yote. Agaga, yeah. Danieli alitupwa kwenye simba, adui zake walitaka afe. Danieli aliinua macho juu, akamwomba Mungu muweza wa yote. Akasema, Mungu wafunge vinywa hawa simba, wasinizuru mtumishi wako. Mungu wa mbinguni alimsikia, akawafunga vinywa wale simba.
Katika jina la Yesu.
Danieli akawa salama katikati ya simba wenye njaa kali.
Bwana Yesu tawala. Tawala. Mkono wako ni hodari, umeangusha ngome za uganga. Yes. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Inua nawe, inua macho juu, mtazame Mungu muweza wa yote.
Amen.
Kwake upo msaada wa kudumu, ameahidi hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Ndugu yangu, inua macho, macho, tazame Bwana, tazame Bwana. Kwake yeye, kwake ameahidi Bwana.
Bwana, mtazame Bwana wa yote. Kwake yeye, kwake upo msaada wa kudumu. Ameahidi Baba, hawezi kukuacha. Kukusaidia kamwe. Uliyeokoka popote ulipo, inua macho yako juu, tazame Bwana, mtazame Mungu wetu, yupo kwa ajili yetu. Kwake yeye msaada wa kudumu. Haleluya, ameahidi, hawezi kuchoka kukusaidia kamwe. Wewe mwanafunzi, kuhusu masomo, inua macho yako, tazame Mungu wako, tazame mweza wa yote. Kwake yeye, kwake Baba, msaada wa kudumu. Haleluya, ameahidi, haleluya, hawezi kuchoka.
What does it mean? Ya kwamba neno la uchawi ndilo neno lililo kuu la kujumulisha tabia zote za kiushetani. Tuko pamoja? Maana hakuna mtu au mwanadamu au yeyote aliye na tabia yoyote ya kishetani aliye na Mungu, wala Roho wa Mungu akai ndani ya huyo mtu. Haleluya. Na kwa sababu hiyo ni wakati wa kusikiliza maneno haya kwa makini, ili uoji moyo wako, maana mwisho kuna wale wasiokuwa na hatia, wasiojielewa, lakini wanatumika katika njia ya uchawi na hajielewi kama yeye anatumika kwa uchawi. Licha wale wanajijua, wale wanajijua ni wale wametumwa kutekeleza missions, na wakati wametumwa kutekeleza missions, uja wakaangalia wale ambao ni wachawi lakini hawajielewi, wakasukuma nguvu, surplus of their demonic powers, wakazisukuma kwao ili wawatumie kama vyombo kwenda kucreate a distortion mahali popote panapoitanishwa na jina la Bwana. Amen. Tuko pamoja? Kwa hivyo utatumiwa na wenye ngazi za juu na ambao wamekuja katika kusanyiko la kanisa kama hivi, utatumiwa na shetani kwa sababu ndani yako hakuna Mungu wala Roho wa Mungu akai ndani yako. Wakati wanapiga darubini zao za kipepo, wanakuona wewe uuchi hauna wokovu. Kwa hivyo wanasukuma nguvu ya kiuchawi ili ikumotivate, ikufanye utumike, na ndiposa utajikuta mwingine ni rafiki wa karibu akutendee mazuri mpaka useme basi mtu huyu vile amenifanyia ana Mungu kweli, hakuna kama huyu. Kisha ushangae ghafla amebadilika, amekutendea mabaya mpaka unasema uye, wokovu ni kama huu. Lakini jana alikuwa mtu mzuri kama malaika kwako, na alikusaidia akakutendea jambo mpaka ukasema basi kama kuna rafiki wa kuokoka basi naona rafiki ndiyo huyu. Baada ya muda kidogo amebadilika, amekutenda mabaya mpaka unaanza kujuta na kusema nilidhani huyu ndiye, kumbe siye. Haleluya. Na maanisha nini? Hata wao huhusika kutenda mazuri ili wajifiche machoni pa wanadamu, wasipate kutambuliwa kwa haraka ya kuwa hawa au wajulikane ya kuwa wanatumika na shetani. Kwa hivyo wasio na hatia, wewe jisikilize. Mwisho wa ibada hii Bwana Yesu anaenda kunyesha mvua ya moto juu ya maroho machafu ambayo yamejenga banda ndani yako na hayastahili kukaa hapo. Uko tayari kumwamini Ili uondoke katika maroho hayo, Bwana atayatimua ya kuondokee na utaokoka sawasawa. Haleluya, amen. Mtu alipae ubaya kwa ubaya, huyo ni mchawi. Aendaye vikao vya kunena wengine mabaya na kuwasengenya kichini chini kinyume chao ili waangukiwe na mabaya, huyo ni mchawi. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo wachawi ndio wengi kuliko wenye haki, na ndiyo maana mtaona mafarakano hayamaliziki ndani ya makanisa. Shida ni ya kuwa watu wengi na wahubiri hawajapata ufahamu wa kujua katikati ya kila kusanyiko walio wengi ni wachawi. Haleluya, tuko pamoja? Na kwa sababu hii si kanisani peke yake, mpaka manyumbani, majirani, kule unakokaa, kule kwenu, karibu na mahali unaishi, watu wako wanaokukaribia, wachawi ndio wengi kuliko wenye haki. Na nenda kaombe, kisha ukishamuomba Mungu usimame pale kwako nyumbani, ndio ujue wachawi ndio wengi kuliko wenye haki. Na ndiposa mnaona wenye haki wako katikati ya dhiki kuu, shida ya vita ambavyo vinaonekana kana kwamba havipumzishi. Ni kikiisha hii laanguka lengine, likimalizika hili laanguka lengine, lamfuata huyo mtu mmoja. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wanaokuzunguka hata njiani ukitembea, yamkini unayetembea naye karibu nawe ni mchawi, na saa ile ile mnatembea, yeye anaendelea kusukuma skadi, anaendelea kusukuma skadi. Ukifika kule uendapo, kichwa kinakuuma, ehe, unaanza kusingizia jua kali. Hapana, umerogwa barabarani. Hesabu pale kwako nyumbani, nenda kakae leo, kisha hesabu huku ni north, sema ni north, sema ni south, east, west, sawa? Hesabu zile nyumba ziko karibu na, piga 1, ya pili, au utafika ya tatu utagundua mchawi. Ukigeuka uangalie south, piga hesabu, sema 1 2, ya tatu haitafika, utakuta kuna mchawi. Haleluya. Na ndiposa unaona kuna shida nyingi, hata wakati wa watu kulala, kunyongwa, kufanyishwa vituko, kubebwa na wachawi kwenda kuwalimia mashamba yao, kuendesha matingatinga usiku, kwa sababu wachawi ni wengi kuliko wenye haki. Amen. Na hii inathibitishwa na Yesu akisema, nimewatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Amen. Ndio akasema, basi iweni na busara kama nyoka na wapole kama ua. Amen. Kwa hivyo hata ukitembea, hata ukiwa kwa gari, hata ukiwa kwa matatu, wewe tambua kitu kimoja, unaweza kuwa umekaa na mchawi, na hata kama si kwa kiti kimoja, yuko next seat. Tuko pamoja? Na hivyo kuna jambo Mungu anataka ulielewe, na ndilo hili Yesu akawaambia wanafunzi wake, ombeni bila kukoma, msije mkaingia majaribuni. Haleluya. Kwa sababu gani? Unaweza kuwa kwa matatu, kumbe mchawi yuko anataka kupendua matatu. Kwa hivyo hata ukiwa ndani ya matatu, shika zamu. Akijaribu kuachilia nguvu zake, anasikia kimeumana. Haleluya. Haviwi. Mwisho akiona imeshindikana, anashuka matatu. Si kwamba amefika kwao, Ameona hiyo matatu kuna mtu hapo haviendi, afadhali nitoke aende yeye. Haleluya. Na ndio ushatoboa safari. Amen. Tuko pamoja. Ni wakati wa kufunguka macho.
E Bwana, nahitaji macho ya roho, maana haya ya mwili yananidanganya. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Neno lako linasema, jicho langu likiwa safi, mwili wangu wote utakuwa na nuru. Nipe macho,
Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa. Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa.
nipe macho,
Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa.
macho, nipe macho, macho. Yesu nipe macho, macho ya roho, nipe macho,
Nipe macho nione, macho he, nipe macho nione, sawa sawa.
saidie macho ya ndani, nione kama
Kwa hivyo hata ukiwa ndani ya matatu, shika zamu.
ndani, nione mitego ya movu. Nimekukimbilia wewe Bwana, ili nikae salama. Nipe macho nione sawa sawa. Mara nyingi watu hutazama nje, lakini wewe waona ndani. Kwa nje mtu onekana mwema, kumbe ndani ni hatari. Mwaka huu Bwana
Akiona imeshindikana anashuka matatu.
ili nikae salama.
Si kwamba amefika kwao, ameona hiyo matatu kuna mtu hapo haviendi, afadhali nitoke aende yeye.
Macho sawa sawa, macho, nipe macho, nipe macho, macho. Baba nipe macho kama Bartimayo. Oh, nipe macho, nipe macho, macho
Akijaribu kuachilia nguvu zake anasikia kimeumana.
kama Gehazi. Nipe macho, nipe macho, macho, nipe macho, Yesu nipe macho, nipe macho, macho, macho.
Nipe macho nione,
Ni wakati wa kujua unawindwa wewe, mchana na usiku unawindwa. Hata iwapo uko hapa kanisani, lakini ujue unawindwa. Wachawi ndani ya kanisa wako namna hii. Kuzimu hawapo pamoja nasi hapa, tuko pamoja. Lakini mahubiri ikihubiriwa hapa, kuzimu leo leo watajua kumehubiriwa nini hapa. What does it mean? Kuna mchawi wapi? Yeye yuko hapa apeleke haba. Na siku ya leo ama siku za leo pia wamemodify, wanaenda na kulingana na maisha ya dunia yanavyokwenda. Uchawi pia umekuwa modified, na ndio haitakikani kuruhusiwa. Tukiwa hapa, ukiona mtu anachukua simu aanze kupiga picha hapa kanisani na hatumuelewi, kamata yeye mzuri. Haleluya, tuko pamoja. Maana wengine wanatumwa, kuna simu zao, wanazo simu zao za underground, na zile simu zina alama zao, na wakati yuko kanisani ametumwa achukue picha ya mhubiri, alafu hapo hapo anaiconnect na internet ya underground.
Tuko pamoja? Nimekuelewa? Kwa hivyo mtu kama yule lazima umkalie ngumu. Zungumza na Asha aliye karibu nayo, mwambie huyu anapiga picha ya kisiri hapa na hiyo kasimu yake, akamatwe. Tuko pamoja? Hairuhusiwi. Nimekuelewa? Kwa hivyo tunaishi wakati mbaya. Paulo anasema nikatamani kuja kwenu tuonane uso kwa uso, lakini shetani akanizuia. Mara mbili amenizuia, mpaka nimeona nitume Timotheo aje kwenu. Haleluya. Maana kila walipojua Paulo anapanga kuja, wachawi walio wa Thesalonike walimpinga kwa nguvu za giza, wamzuie asifike huko. Amen. Ili waendelee kulinyanyasa kanisa. Watu wa Mungu, jiulize ni kwa nini mtu anajitolea kufanyia Mungu kazi, na anapojitolea anajitolea kabisa ili atumikie Mungu, lakini akitoa anakuwa spotted. Anajulikana vipi underground? Ni wale walio kanisa au ndio watamjua kwa jina na kwa sura zake. Wapeleki habari underground. Wakienda kule underground, wakati alisimama na kazi ya Mungu kuifanya kwa bidii, badala ya yeye kuona baraka za Mungu na kuongezwa kwake, hata ndio anaenda anafutwa kazi. Tuko pamoja? Akienda akifutwa kazi, anaanza kulalamikia Mungu. Mungu, nimekutolea fungu la 10 kama neno lako lisemavyo, nimesimama na kazi yako, na sasa mbona umeacha nikafutwa kazi? Mbona umeacha mambo yangu yamenikorogekea hivi? Basi kama ni hivyo, sitoi tena. Naye pepo, shetani, maagenti wanasema tulikuwa tunataka hapo usitoe ili kazi ya Mungu ianguke. Haleluya. Ni nini imekupasa ufunguke macho? Kule kutoa kusiwe ndiyo sababu ya wewe kutosheka na kusema Mungu anaona nimemtolea. Jua kabla Mungu ama baada ya Mungu kuwa ameona umemtolea, kuna mwingine hapo kanisani karibu na wewe alikuona ukitoa na akasema tutapambana na yeye. Si yeye ndiye anajifanya anasimama na kazi ya Mungu, tutapambana na yeye. Na yeye. Na wakaenda wakaunda njama zao za kiuchawi, wakakuroga kazini ufutwe kazi. Au wakaja wakafunga biashara zako. Wakati zilikuwa na wateja, unaona wateja wanatoroka, unashindwa kumeendaje? Kumbe wamekutafuta mpaka kwa kazi yako. Akaja kama dada mzuri katika Bwana, kama ndugu mzuri, akasema barikiwa, wewe umebarikiwa sana. Na kutoka siku hiyo biashara ikakauka, customers, na hutaweza kumudhania kwa sababu ni mshirika mwenzako. Kwa hivyo unaposimama na kazi ya Mungu, kama unavyojitolea, vivyo hivyo jitolee kwa kuomba, ili umuombe Mungu shetani asije akaingililia source ya baraka zako. Haleluya. Usiende kulala, nenda zungumza na Mungu, mwambie Baba, ninajua kama nilivyofanya kazi yako, shetani naye alikuwa pale na maagenti zake waliona, Na ninajua saa hii wanapanga njama kinyume nami. Baba, ninawashtaki mbele zako kabla njama zao hazijafanikiwa. Wakiinuka Baba, wazime na unizunguke kwa ukuta wako. Watakujaribu kila siku mpaka mwisho watakubandika jina kanisani, wakwambie we ni devil worshiper, ndio maana umebarikiwa sana. Ukifikia pale jua wameshindwa na wewe. Kwa hivyo wanatumia another way, another alternative ya kueneza uvumi kinyume chako ili uchukiwe na washirika wenzako na waamini ya kuwa wewe ni devil worshiper. Kumbe ni njama zao. Na ukikosa ufahamu na nguvu za Roho wa Mungu, ukisikia ukitajwa devil worshiper, yeye ndiye anasimama na ile kazi na ile kanisa ya Good News, anaitwa fulani fulani, unasema yaani mimi najitolea kufanya kazi ya Mungu, leo naitwa devil worshiper. Na vikae. Walikuwa wanataka hapo tayari. Maana ukiacha naye Mungu amekuacha. Uko pamoja? Na mwenye hasara si shetani, si Mungu, ni wewe. Tuko pamoja? Amen. Kwa hivyo ni wewe ukae katika ufahamu wa Roho ili Roho wa Mungu akufunulie kila mbinu, kila ujanja, kila njama wanaoitengeneza kinyume chako, upate kufunuliwa na Bwana ili upate kujiweka tayari kwa mapambano kwa ajili ya jina la Bwana. Amen. Wengi wenu maisha yenu yamesambaratika, na kule nyuma mulisimama na kazi za Mungu sana, lakini maisha yenu leo muko mahali hapa lakini yamesambaratika. Ni kwa sababu wakati ule mulitegwa, sijui mulikuwa wapi, huenda ikawa mulikuwa mahali popote mkifanya kazi hiyo ya Mungu, lakini you were spotted from there na mkawa dealt with na shetani, akawasambaratisha, maisha yenu ikafungika. Leo siku imefika mrudishiwe haki zenu zilizopotea kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana Bwana akifunua njama mahali imeundwa, the next point Mungu anabomoa hiyo njama ya shetani, inaanguka mbele zako, na sasa unainuliwa tena. Haleluya. Amen. Na sasa wakati unainuliwa tena, sasa kaa chonjo, usilale usingizi wa kiroho, ni kubaya. Wachawi ndio wengi hata mtaani. Siku ya leo nataka kuthibitisha hii, jinsi wachawi ni wengi zaidi. Shetani amekamata dunia na ameshika kila sehemu ambayo mwanadamu anatafuta njia ya kusurvive. Makazini ameshika, makanisa amekamata. Panapo na kanisa au makanisa ya Mungu wa kweli, nataka muelewe ya kuwa makanisa ya Mungu wa kweli duniani ni machache kuliko makanisa mengi. Yanalitaja jina la Yesu, lakini ni masinagogi ya Ibilisi, na ndiyo mengi kuliko yale yanayoabudu Mungu katika roho na kweli. Hayo ndiyo mengi. Siku za leo, maisha mahali shetani amemfikisha mwanadamu, inamlazimu mwanadamu ainamie shetani ili apate kusurvive. Na utapata Hata makazini ukienda kutafuta kazi, kuna mambo haya utakutana nayo. Bosi atakwambia kazi iko, na kama wewe ni mwanamke atakwambia kubali nilale na wewe nikupe ka. Ukikataa anakwambia katafute kazi nyingine yako, hapa hakuna kazi yako. Vinafanyika ama havifanyiki? Imekuwa hata kibarua cha mjengo, kazi ya mjengo site, siku ya leo inafanywa na uchawi. Tuko pamoja? Jamaa anapitia kwa mganga, apitie irizi mfukoni, ndio hata kupata kazi ya mjengo aende akapata. Na akiwa pale ameajiriwa, atakumbuka irizi yake aliyoipata kwa mganga na kusema kweli yule mganga wangu ni mkali, na ndiyo maana nimepata kazi hii ya mjengo. Na ndipo utapata wajengaji na vibarua vyao wengi hata katika mijengo ni wachawi, maana wote wamepata hiyo kazi kwa njia ya uchawi. Tuko pamoja? Na kama sivyo, inakubidi utumiwe njia nyingine. Wewe kama ni mwanaume umeenda kutafuta kazi ya mjengo, foreman, mnakubaliana, anakuambia kazi iko, lakini tukubaliane, nitakukata kamia kamia kwa kila siku, hiyo ni fungu la. Nasema urongo ama ni kweli? Inabidi uinamie shetani ndio upate ka. Unafanya kazi kwa jasho lako, lakini mulaji ni mwingine. Mna share, mnagawanya mshahara wako. Anapata fungu lake wapi? Pale. Na ukijaribu kutoa siri hiyo kwa tajiri, ushakosa kazi tayari, umefutwa asubuhi na mapema. Tuko pamoja? Hata kazi za serikali, walio bungeni mnawasikia wakiitwa mawaziri na ma MP, wote wamepitia kwa uchawi ndio waende bungeni. Sidanganywe na mtu. Mmoja alikuwa hapa Goshi, ni marehemu, akiwa kansala alitushuhudia alipokuwa kansala. Ikija wakati wa election anaenda Pemba. Hiyo siku ya election ni kesho, kutazunguka eneo zima litazunguka, sijui ni simba sijui ni nini, simba atazunguka. Haya, Goshi kuna simba pale. Alafu kesho kura zote ni kwake. Hiyo anatuambia na mdomo wake mwenyewe.
Wanasiasa wanaingia sababu hao wakina siasa mtu anakuja anatengenezwa, ukute atapita kama pako mtu wako hapa ndani anafunga huyu anaita kura hii niko naitisha kiti na ni mtu mmoja, lakini watatu wanaume wawili na wanawake wawili. Wanaume wawili ni Wanakuru,
Wanataka kiti gani?
Anaitisha wabunge na huyu mwingine anaitisha ugavana.
Na wanawake?
Wanawake, huyu mwingine ni wa Machakos, ni kansala, na huyu mwingine ni wa Kakamega.
Sasa hiyo dawa ni ya kuitisha ukansala, upigiwe kura. Sasa inailamba mara tatu.
Ile Dennis amegongwa na gari. Nimetoa mambo ile mabaya yote. Dennis nzuri akienda Dar es Salaam. Dennis nimetoa mabaya yote. Iende na barabara. Kaa hapo. Naitoa, nimetoa uchawi yote. Ile Dennis amelipiwa. Sasa umeona? Sasa nimekuogosha.
Tuko pamoja? Ni uchawi. Kwa hivyo siku ya leo mwanadamu anaabudu uchawi ili apate kuishi, ili awe na maisha mazuri, anaabudu uchawi. Tuko pamoja? Hata wengine kanisani ili wapate vyeo vya kanisa inabidi aje na lipengu ili achanganye mhubiri apewe cheo cha mzee wa kanisa na mama wa kanisa. Nini ulongo? Tuko pamoja? We enda makanisa, we hata usiende, we piga magoti, muulize Bwana, nataka unifunulie. Wale wazee wa makanisa ya kidini, hebu nifunulie, nataka kujua Bwana ni wewe umewasimamisha hapo. Utaona mapengo makubwa makubwa. Tuko pamoja? Hata cheo cha kanisa hakina mshahara, lakini anakitaka kwa lipengo ili apate kile cheo, aroge washirika wasiokuwa na hatia. Msimfikirie kuwa mzee wa kanisa ni mchawi. Mseme hata ndiye mzee wa kanisa ni vipi? Wahubiri nao wengine wamezika vitu ndani ya makanisa na madhabahu vya kiuchawi ili wavute washirika, wavute wanadamu. Wengi wanaenda makanisani, lakini kile kinawaongoza kuingia kule hawakijui. Ni mateka, wanasakwa usiku kucha na mapepo ya madhabahu ya makanisa mengine ya kiuchawi. Ikifika asubuhi, yeye yuko huko, ajui kile kimempeleka kule ni nini. Usiinamie madhabahu iwayo yote kabla hujamuuliza Mungu hiyo madhabahu inaitanishwa na nani.
Sitaabudu miungu mingine. Oh. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote.
Usiinamie madhabahu iwayo yote.
Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita, mtakatifu. Oh Yesu, wewe Sifa na utukufu na heshima ni zako Bwana Yesu. Pokea sifa, oh, na utukufu na heshima. Pokea sifa ni zako Bwana. Oh, pokea sifa na utukufu na heshima. Oh, haleluya. Twaungana na maserafi tukisema wewe. Oh, oh, oh. Wewe ni mtakatifu Yesu, naleta sadaka za sifa kwako Yesu, zipokee.
Wewe mtakatifu.
Oh, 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 Yesu,
Wewe mtakatifu.
oh. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu.
Usiinamie madhabahu iwayo yote kabla hujamuuliza Mungu hiyo madhabahu inaitanishwa na nani. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, atakufunulia kila neno wazi. Tuko pamoja. Mabibi wengine mumeolewa kwa kurogwa. You are confused. Ukachanganywa kwa madawa za uganga na uchawi, ukaolewa. Baadaye uchawi ulipoisha nguvu, sasa unaona uliolewa na ghost. Na hivyo ndivyo ilivyo. Na mabwana wengine nao mlioa wachawi, waliwakamatia. Wakamba wanakaita kamutika, kakamatwa. Na mzee wa watu akaacha boma lake. Amegeuza njia na barabara ya kupeleka mkate, ameupeleka sehemu nyingine. Ni mateka kwa sababu amerogwa. Mabwana mliookoka, ombeeni mabibi zenu, na mabibi mliookoka, mudai mabwana zenu kwa Bwana. Bwana atawapigania, atawanyang'anya kutoka kwa mikono ya wachawi. Mtarudishiwa haki zenu wenyewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna bwana yuko mahali mliachana, na si bwana wa huko, ni bwana yako. Lakini kwa sababu wewe ulichukulia mambo hivi hivi, wokovu hukuukamata kwa udhabiti na kujua ya kuwa Yesu amekuitia faida kuu ya ulinzi wa ndoa yako, ulinzi wa watoto wako na kazi yako na maisha ya nyumba yako. Wewe ukawa unakaa tu ndee, ukanyang'anywa bwana akaenda. Hivi mshahara wote wachukuliwa na kiruka njia. Anasomesha watoto wa secondary, Na hata wake hawajafika standard 5. Kisha wewe unakaa tunasema be Bwana andavilola. Wewe amka, Bwana anataka usimame umuite afanye. Si unakaa nde beye Bwana andavilola. Anaenda. Tangu ulikuwa unamsikia kona ile mpaka atokomee. Amka leo, kuna urejesho kwa jina la Yesu. Vitu vingi vimepotea kwa sababu ya njama za wachawi, hata ndani ya makanisa na vijijini na majirani wetu. Lakini tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka makuu ili tumnyang'anye shetani kile ambacho amenyakua kwetu. Haleluya. Unanisikia? Kukosana kosana ndani ya nyumba si kitu cha kawaida. Uchawi unafanya kazi. Ask yourself one question. Tulipoanzana na mwenzangu tulikuwa tumependana, ni nini kiliharibika? Ndipo uanze kutambua uchawi unafanya wako ndani ya makanisa, wako mitaani, majirani na hata wengine ni jamaa zetu. Tuko pamoja. Wanakuzuia ili usifanikiwe kulingana na mpango wa Mungu aliyokuahidia. Vijana nanyi, unaona unaanza uchumba kanisani, kumbe agent amekwisha kuwa spot. Nyinyi ni kulala ndee, unasema nishapata. Dakika mbili, mwezi wa pili, wa tatu, kila mtu anasema kwenda kivyako, sina haja na wewe. Alafu unasema kama huyo Mungu wako ameona huyo ni bibi yangu, tena vikale. Shindwa. It is time to stand. Na umwambie devil, nimekugundua. Kazi yako ni kuleta mafarakano. Hautaninyang'anya mchumba wangu. Nimekataa na yeye kwa jina la Yesu. Haleluya. Kazi yako ni kulazima na kumbu na kulala. Utapata tabu hii dunia wewe. Taenda ukizalishwa zalishwa vitoto ovyo ovyo na hakuna mtu atakuoa. Pumbavu wako mwenyewe. Na ndivyo ilivyo hata na magonjwa mengine ni ya kipepo. Ukiona magonjwa yanakuzuia hata kuja kanisani, unafika mahali unasikia kusinywa na kwenda kanisani, jua umepatikana. Usiharibu wakati, jua tayari unarogwa na mtu anakutia usinywe na kanisa, na ukishasinywa ame time ile moto unaokuzunguka wa roho wa Mungu upungue kwako. Once you come to the church, the benefit of it is this. Unapokuja kanisani, maandiko yanasema Mungu akishuka ndani ya hema ya kukutania, ushuka kwa madhabahu kwanza. Amen. Akishashukisha nguvu yake kwa madhabahu, madhabahu nayo inaachilia nguvu hiyo kwa mtumishi wake Mungu. Tuko pamoja? Na naye mtumishi wa Mungu anaachilia nguvu hiyo kwa washirika. Na kunakuwa na connection ya kila wakati, a revolution of the spirit and the powers of God in your life. Once you disconnect yourself na ukae nyumbani, usijifariji na utuambie ati Mungu alikunenea ukae nyumbani usiende kanisani. Ni pepo, usharogwa, na umerogeka, inafaa tukemee pepo hiyo ikuondoke, uachiliwe uende kanisani. Hakuna Mungu wa kukwambia ati kaa nyumbani usiende. Hakuna. Maandiko yanasema msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Mungu gani anakuambia kaa nyumbani? Jua usharogwa. Na umerogwa usinywe na kanisa. Na ukishasinywa na kanisa, ile flow ya power ya Mungu kwa madhabahu, mtumishi wa Mungu na neno la Mungu kwa washirika kwako inapungua. Ikishapungua wanakuja wanakubandika magonjwa. Ikifika Jumapili ndio ugonjwa asubuhi saa 12 umechacha. Saa 8 ibada ikiisha nyumbani umepona. Kichwa kimeacha kuuma, tumbo limeacha kukata, hata kuhara kumefunga. Ashamaliza kazi yao, anakungoja tena next Sunday 12 inaanza kupasua tayari hiyo mgongo. Wa unasema na hata leo sindakwenda. Oh. Tambueni mbinu za shetani. Jua umerogwa. Na haijalishi unarogewa wapi, ni kule kwako nyumbani au ni kanisani. Maana hata kanisani wachawi wako. Umerogwa ili usiende kanisani. Nguvu ya Mungu ikikupungukia unasukumiwa magonjwa. Sasa unaanza kukimbizana na madawa ya hospitali, ndio kwa madaktari utazunguka na huko ndiko wanasema sasa tutakupatia huko. Wanakumaliza ndani ya madawa, unakufa na story yako inaisha. Hii ninasema haswa kwa wale wa huduma wa kanisa, zingatieni sana wakati mna hudumu mbele ya madhabahu na mbele ya watu hawa. Nyinyi ndio first targets, ili mumalizwe nyinyi, kukosekane wa huduma, na ndiposa kanisa lipate kusambaratishwa. Tuko pamoja? Wahuduma kugonganishwa vichwa na kukosanishwa ni desturi moja yao wanayoitumia ili mkosanishwe, ndiposa kusiwe na ushirikiano na mapatano, mkosane, kanisa la Mungu libomoke. Haleluya. Ukiwa mtu wa kuamkwa na hasira hasira ovyo ovyo na kusinywa ovyo ovyo, siku ya kukombolewa kwako ni leo. Maana hizo ni maroho za shetani na zimekufanya kwa njia moja au nyingine uwe mchawi. Tuko pamoja? Inakuelea. Utamsikia mtu ni mshirika, lakini ukimsikia kule mtaani akikutana na wewe unasikia akisema, hiyo kanisa yenu ya Good News, basi haina maana kweli siku hizi. Na yeye ni mshirika. Hebu jiulize swali, aamuki kwake aende PCA alikotoka, lakini anakuja Good News. Lakini mkikutana njiani anakwambia hiyo kanisa yenu, yeye ni wa wapi? Ni mchawi. Tuko pamoja? Jumapili ni mshirika wapi? Lakini mtaani ni kanisa le ni mchawi. Tuko pamoja? Tayari wengine wamenikasirikia tayari, maana washagongo nyundo, washajulikana ni hatai. Watapeleka ripoti leo leo, lakini hakuna kitu wananiweza kunifanya. Siogopi neno lolote. Kwanza kuzimu leo. Leo hakuna mkutano utafanyika hata mmoja underground leo. Kitakorogeka, hata mapepo itatoroka underground leo kwa jina la Yesu. Kutakuwa na amani huko.
Na waliozuiliwa kinyume cha haki ya Mungu, wamefungwa magereza ya underground. We are going to call upon the name of the Lord. Lazima waachiliwe. Hallelujah. Na nyinyi ambao mmezoea kazi yenu ni kuchukua majina ya washirika na watu wa Mungu mkipeleka underground, leo mahali umekanyaga kutawaka moto hapo. Hallelujah. Lazima mtie adabu. Tunawaachilia kaneema mtuliapa kisha mwazidi kuroga. Leo tutapambana kwa jina la Yesu. Mapambano. Inueni zenu na sisi tuinue zetu za jina la Yesu. Itapambana leo ni leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna huruma. Bwana akasema nimewapa uwezo na nguvu za kukanyaga huyo nyoka na inge, na wala havitawadhuru. Haleluya. Amen. Jumapili ile tulipo sukuma makombora ya moto kuzimu, I remember nimeuliza Bwana atume roho ya confusion kuzimu, wachanganyikiwe. In the night that evening I saw in a dream, nikakuta nimesimama mahali. Sasa jamaa wanakusanya vyombo wakitoa kwa manyumba mbio, wako confused, wakipakia kwenye mapickup na wanaweka ovyo ovyo, ni kana kwamba wanafukuzwa. Sasa mimi nimesimama mahali nacheka tu, nacheka tu, confused. Hata TV zingine wanaekelea kwa pickup, wanaenda raba zinaanguka hao mbio. Nilipoamka, nikakumbuka niliitisha confusion ni kuzimu, kimechanganyikana kwa jina la Yesu. Hallelujah. Once we pray, always God does miracles. Amen. Wakati tunapoomba hakuna amani kwa maagenti wa shetani. Hata wanakuwa confused. Leo hata vile walikuwa wamekusudia kuja kufanya, they have been got off guard. Wamepatikana bila kujua. Saa hii kila mtu amekunja mkia, hakuna utasikia kelele, hata wamekunja kabisa saa hii. Haleluya. Maana wengine mkija kanisani, badala ya utoke ni mzima, unatoka ni mgonjwa, unashindwa ni nini? Kumbe ulikamatiwa hapo kwa benchi ulipokaa. Lakini saa hii kila mtu atatoka mzima hapa, maana wamekuja mkia wote wote wote. They have been got off guard. Wanashindwa leo kumekuwaje huku kumewaka moto namna hii. Haleluya. Sasa nataka kuongea pointi ya kutamatisha kwa leo. Haya, nataka muelewe kitu kimoja. Shetani anajua hii Biblia kukuliko wewe. Na Ibilisi hata kujaribu kando ya maandiko, kwa sababu mara nyingi anatumia maandiko kukujaribu wewe, kwa kuwa kwa njia hiyo atafanikiwa. Maandiko haya anayajua vizuri sana shetani, na ndiposa mnaona manabii wa uongo, Yesu akasema watakuwa wengi hizo siku za mwisho na watapotosha wengi, si kwa sababu nyingine. They are using the same word. Wameshika Biblia, wanatumia maneno yaliyo katika ndani ya Biblia ili kukunasa na kukuteka nyara. Na Kitu hufanya ni ya kwamba huangalia maneno yaliyonakiliwa hapa, yaliyotajwa na Mungu. Maana shetani ana kitu chake mwenyewe cha kujifanyia, hana. Always yeye udabu yale ambayo Mungu amesema na amefanya, aigize na ageuze tu kidogo. Amen. Ili uchanganyikiwe. Na ndiposa mnaona Yesu alijaribiwa mara tatu. Lakini katika hizo mara zote tatu alijaribiwa kupitia maandiko. Shetani ya kwanza akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate tule. Haleluya. Akijua maandiko yanasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, na ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo na mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tayari akapata maneno ya kumjaribu Yesu. Kwa hivyo anajua mkate unatoka kwa Baba. Kamwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi geuza jiwe hili liwe mkate tule. Na Yesu naye akamjibu kimaandiko. Maana majibu yako kwa shetani yanastahili pia yaambatane na maandiko. Nasema hii kwa sababu gani? Maandiko imetaja wachawi na vile walivyofanya. Na maandiko hii pia imezungumzia vile ambavyo mwenye haki imempasa kufanya. Hivyo basi Yesu akajaribiwa kwa maandiko, naye akajibu kwa maandiko. Akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Shetani hakutosheka, akamuinua juu ya kinara, akamwambia Yesu, imeandikwa, atatuma malaika waje wakuchukue miguuni pako, usijikwae kidole chako. Kwa hivyo jitupe ili atume malaika. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yesu akamjibu tena kimaandiko, akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kaona haikutosha, akamuinua tena mahali pa juu, akamwambia Bwana Yesu, angalia Yerusalemu ndiyo hii. Unaona vile mataa inametameta kule? Unaona Yerusalemu Tower, hata hekalu lile zote ziko Yerusalemu, nitakupatia. Niinamie tu kidogo kidogo tu, nikupatie vyote hivi. Yesu akamwambia imeandikwa, usimwabudu Mungu mwingine ila yeye aliye Baba wa mbingu na nchi, wala usimsujudie mwingine. Amen. Shetani akasarenda kwa Yesu, akajua huyu unaharibu wakati, maana napitia kwa maandiko, ananijibu kwa maandiko. Sasa tutaenda hivyo Biblia nzima tumalize. Akainua mikono, akaachana na Yesu. Amen. Naye nabii wa uongo atakuja kwako akwambie Bwana Yesu akasema Tutafanya makubwa sisi tuliomwamini kuliko yale yeye alifanya. Si ni maandiko? Si ni maandiko? Sasa anakuambia lete chupa ya olive oil nikuombee, uende ukapake tumbo lako upate mtoto. Basi makubwa ni olive oil, ndio makubwa. Anakuuliza hii ndio makubwa Mungu alisema. Chukua chupa ya holy water ndio hii, uende ukafanya hivi na vile upate muujiza. Ukimuuliza kwani huwezi kuniombea tu, anakuambia Bwana Yesu alisema tutafanya makubwa. Basi makubwa ni chupa ya dasani, ndio makubwa hiyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ukikaa katika misingi ya roho, shetani hata kuchanganya, maana anayatumia maandiko haya haya. Ndipo nikawaambia kuwa nikiwepo Nairobi usiku mmoja, ikanijia njozi, nayo ilikuwa hivi. Ilikuwa nimekaa kwa meza kama ile iliyokaa secretary. Akaja mwanamke akafungua kibeti yake ndogo, akanitolea kifunguo ya gari, akaniambia pastor. Na wanajua ni pastor, wanajua mimi ni pastor, si kwamba hawajui, wanajua. Amen. Pastor, nimekuja hii kifunguo yangu ya gari uniombee, ninaamini ukiniombea nitapata muujiza wa kupata gari, muujiza wa gari. Saa ile ile nikaona nimechukua kile kifunguo, nikamwambia mama, maombi kama hayo uliotaka kwangu mimi huwa siombi, na wala hiki kifunguo hakiko katika misingi ya imani kama neno la Mungu lisemavyo. Maandiko yamesema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Hiki ni kifunguo kinaonekana. Kwa hivyo imetoka katika misingi ya imani. Na maombi kama hayo mama, mimi huwa siombi. Na saa hiyo hiyo akaniambia, pastor, ngoja nikuambie, mimi ni devil worshipper, na tumewekwa wawili wawili. Mimi niko pamoja na Mary. Sikumuona Mary, lakini inaonekana Mary akosi wapi? Yuko hapa Mary. Mimi na Mary ndio tumewekwa pamoja, na tunatumwa wawili wawili kuangusha mtu mmoja. Na saa hiyo hiyo aliponiambia hivyo, nikatoka katika njozi, nikasema jemeni, na ikiwa ni hivyo basi walionaswa ni wengi. Haleluya. Ni wakati wa kujitahadhari. Usipokaa na nguvu ya Mungu ndani yako, utadhibitiwa hata katika usingizi wako. Na ukishindwa katika usingizi, utashindwa in the physical world. Tuko pamoja? Amen. Nikaanza kuwaza na kufikiria, ni wahubiri wangapi leo wanaosema ukiwa unataka muujiza wa gari, chukua kifunguo kwa imani, inua juu ni kuombee. Hiyo roho na hiyo imani haitokani kwa Mungu, wapendwa. Inatokana kwa yule joka la zamani. Jina la Yesu alikuongezwa kitu chochote ati ndio liwe na nguvu. Tuliachiwa jina peke yake.
Na kwa hilo jina tuamuru neno lolote tulitakalo na litafanikiwa kwa hilo jina peke yake. Haleluya. Nikakumbuka ni wahubiri wangapi wanaosema chukua huu mchanga na ploti au shamba unayoitaka, nenda kamimine pale utaipata, maana mchanga huu nimeuombea. Na wengine watakuja watoe ushuhuda na kusema kweli vile mhubiri alivyosema, nilichukua pakiti ya mchanga na kuna ploti nilikuwa ninaitaka, nikaenda nikamimina pale, na sasa ile ploti nimepewa ni ya, hata kama nimenunua. Ni wengi wanaotumika kwa njia zile. Nikakumbuka kwa njia hiyo hiyo ndio wachawi wanatumia. Akitaka kuroga ploti yako, anakuja kuchukua mchanga wa ploti yako, anaenda kuroga. Akitaka kukuroga wewe, anaweza kuja achukue shati yako ama akate kisehemu cha nguo yako, aende akaroge nacho, ndio upatikane na mapepo. Kweli urongo? Sasa in the same way, roho hiyo imeingizwa ndani ya wahubiri ili shetani achanganye roho za wengi na akili za wengi, wamwabudu shetani wakisema ni Mungu. Na wakati ile ploti umeinunua na mwenyewe hakuwa ametaka kuiuza, na wakati ulipomwaga mchanga akakubali kukuuzia, wewe uoni umemroga. Mwanzoni alikataa, ukaenda ukanunua mchanga ukaja ukamimina kwa ploti yake kisiri, auoni leo amekubali, hata anakutafuta akuuzie, uoni umemroga. Ninaamini Mungu nitakayemuita kwa jina la Yesu, nimwambie Baba, ninahitaji ploti, nenda unibariki na ploti iliyo yangu ambayo umenipa kibali mwenyewe. Ploti nitapata kwa jina la Yesu, bila kwenda kumwaga mchanga wala kuchukua mchanga. Atanipa uwezo, ploti zinauzwa, nitatafuta ploti inayouzwa ninunue kwa roho safi. Tuko pamoja? Design ni hiyo hiyo. Akitaka mchawi, ukimwendea na unataka kuwin mvulana au msichana, anakuambia shika dawa hii, na mahali anapitia hakikisha umeiweka aruke. Alikukataa, akija kuruka anakuwa wazimu wa kukutafuta. Uoni umemroga? Si ni hivyo? Si mchawi amefanya hivyo? Leo hii umeenda kwa mhubiri, umemwambia mhubiri, msichana fulani anitaki na mimi ninamtaka. Sasa nakuomba pasta uniombee ili anitake. Kuna Mungu tena pale? Niambie ule ukweli, kuna Mungu tena leo? Kwani Mungu amelazimisha mapenzi kwa watu? Eh? Na pasta anakuambia leta mkono. Sikia maneno haya. Anakuombea kwa jina la Yesu. Na huyo dada akienda kugusa huu mkono huyu ndugu, ageukwe na akili, amfuate huyu ndugu na amkubali. Uoni umemroga? Pamoja. Kwa hivyo chunguza, ukiona jamaa humtaki na kisha baadaye umemkubali, hebu omba, ulize fanya nini hapa katikati hapa. Wengine mnainama chini maana mshapatikana tayari.
Kila ploti Burundi nimejenga na naishi hapo. Bwana asifiwe. Na nimekaa sasa hivi nimemaliza mwaka mmoja. Bwana asifiwe. Sasa ni wiki ambayo imepita nililala usiku. Sasa usiku huo katika ndoto nikaota kitu kinanikujia tena kwa kasi sana. Sasa katika ile ndoto nikakemea na kusema katika jina la Yesu umeshindwa. Bwana asifiwe. Sasa nikawa ninakemea kile nakemea kile mpaka nikaamka. Nilipoamka sasa nikatafakari nini nini, lakini sasa nikakaa hivyo nikawa hata sina neno kabisa, hata napata shughuli zangu hata sina neno, hata sikumwambia hata bwanangu. Bwana asifiwe. Sasa nikaendelea hivyo, baada ya siku tatu sasa nikaona huyu jogoo sasa anaanza kutaga, na pale ndani na kuku watatu, na hawa kuku watatu hawa kila mmoja na watoto wake, na nimemfungia kivyake na watoto wake. Sasa huyu akabaki yuko peke yake sasa. Sasa akawa yuko peke yake, sasa nikaona sasa ametaga yai, nikashindwa kwani hili yai limetoka wapi? Sasa nikaangalia mara ya kwanza, mara ya pili akataga tena, mara ya tatu akataga tena. Sasa anaendelea vile. Sasa mimi nikauliza kule mitaani, maanake ni nini? Sasa wakaniambia hiyo kitu ni mbaya sana, tena basi ni kifo. Kwa hivyo wewe fanya bidii, hilo jogoo uliuze ama ulichinje. Hiyo nikasema sawa, nitafanya, lakini sikufanya. Jana sasa watoto wangu yule mkubwa na yule mdogo wakawa wamebebana wakaenda kucheza. Sasa kurudi njiani wakapatana na ng'ombe. Ile ng'ombe ikamtosha yule mkubwa, sasa alikuwa amembeba hana nguo, ameweka tu kwa mgongo. Alipomtoka hivi akaanguka tu nyuma. Alipoanguka nyuma sasa akawa anataka kumpiga yule mtoto yule mdogo sana. Akawa anataka kumpiga, sasa watu nao wakawa wamefika. Alipokuwa amefika sasa wakamsaidia, wakaja nao wakasema huyu mtoto ameumia. Maanake ng'ombe imempiga vibaya sana. Nikasema ameumia. Nikasema kwani imekuwaje? Ndio wakanielezea kwa maliza, nikasema ni sawa, nitampeleka hospitali. Anasema mpeleke hospitali akapimwe, maanake ameumia. Nikasema ni sawa. Alafu anasema nipigie simu babake. Alafu mwingine nakataa. Sasa walipoenda nikaingia ndani nikaomba, nikamaliza nikatoka nikapata shughuli zangu. Sasa nikaendelea hivyo nikaangalia wameumia, lakini nikaona hawajaumia vile. Sasa nilipofika hiyo saa nikaja kanisani. Sasa tukawa tuna shughuli, tulipomaliza hilo tukamwelezea mtumishi. Sasa ndio akasema huyo kuku ni mlete. Na sasa hivi kutoka nyumbani saa 3 alikuwa ndo ametaga hilo na jogoo pale liko.
Hii ni safi sasa.
Hilo sasa ndo ametaka, sasa ndo nikaja.
Leo tayari asubuhi saa 3.
Na pale nyumbani huwa nimeona vituko sana. Kwa nyumba nasikia mawe yanapigwa na gonga, lakini hutasikia mshindo likianguka. Unasikia tu mshindo, unasikia ile ni jiwe na hicho ni kitu kinaanguka, lakini hutasikia kikianguka chini. Yaani kuna vituko, yaani kama niingia pale mahali ni Mungu peke yake, lakini kama si Mungu, hata Mungu sijui kama ningekuwa niko wapi.
Amen. Si kawaida cha ng'ombe ama kawaida ya ng'ombe kupiga mtu. That is not normal. Tuko pamoja? Maana siku zote tumechunga ng'ombe na tumelisha ng'ombe, lakini ukiona ng'ombe anapitisha vituko vya kupigana na mwanadamu, kwa hiyo ng'ombe huwa si ng'ombe yule tena, bali amepagawa na pepo. Kwa hivyo huwa kwa njia moja pepo anataka kumtumia kama chombo ili alete hasara. Tuko pamoja? Na ndio maana inadhihirika mama alipoota ndoto ya kuwa kuna kitu kinakuja kwa nguvu kupiga, lakini akakijibu kwa jina la Yesu, na akaona kimerudi vile kimekuja. Nasema kilipotelea na upande wa kushoto katika ndoto ile. Hatimaye baada ya siku ya tatu kukutana na hiyo ndoto, ndio mambo haya yalianza. Amen. Unaweza kudhani ni jambo la kawaida, lakini sijui ni nani atatushuhudia ya kuwa kwao aliwahi kuona jogoo ametaga mayai ikafika 8, tena mayai makubwa. Wengi husema jogoo akikomaa Ama akizeeka anaweza taga yai basi kamoja, lakini kadogo. Kweli urongo? Lakini angalia mayai haya ni makubwa kiasi cha mayai ya bata. Mayai 8. Huyu jogoo nitamuombea na nitamtoa kisirani yote ya mapepo ndani yake kwa jina la Yesu. Hatimaye nitamwambia huyu mama akale huyu jogoo na wala hatamdhuru neno, kwa sababu Yesu amekwisha kumtakasa kwa damu yake. Amen.
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.